Nao viongozi wa taasisi bora kote nchini zimetambuliwa katika tuzo za uongozi za Bobea kwa kujitolea kwao kwa huduma ya umma, uvumbuzi na athari za jamii. Tuzo hizo ziliwaleta pamoja viongozi kutoka sekta tofauti ili kuwaenzi watu binafsi ambao kazi yao imeboresha maisha na kukuza maendeleo ya kitaifa. Kipindi cha maswala yanayojiri kinachopeperushwa kwenye shirika la utangazaji nchini KBC cha Sema na Spox na kuongozwa na msemaji wa serikali Isaac Mwaura kilishinda tuzo ya kipindi chenye taarifa zinazowafahamisha zaidi kutokana na jukumu lake la kuwafahamisha Wakenya kuhusu sera na utawala wa serikali. Waandalizi walisema tuzo hizo zinalenga kuchochea ubora kwa kuwatambua viongozi kutoka vizazi na taaluma tofauti ambao wanaendelea kutoa michango yenye maana kwa jamii.
Tunaifanya every Thursday to 9 p.m. Tunaleta watu wa gava, ma CSs, ma PSs, na tumefanya already editions 32, 33 na tunaendelea. So we are really happy with KBC. Leo tunafanya kazi pamoja. This is the most informative show for the second year running. We won the same award last year. Hiyo tulikuja first runners up. Lakini saa hii tumekuja nambari 1.
You find a lot of grassroots leaders are not like a sort of being recognized for the efforts they are putting on at the grassroots level. And today with the Bobea Leadership Award, it serves as like a sort of catalyst to ensure that we accelerate whatever effort we've been doing, or rather continue with the commendable work.
Awards. I'm extremely excited and honored to be recognized out of one of the 1,450 MCAs in the Republic of Kenya. It means a lot to me.
It's quite an honor, especially because our work is very misunderstood. But for me, this is a confirmation that people actually recognize that we're doing a good job.
Every day is a new opportunity. Every day is a new startup. And this means a lot to me, and I don't take it for granted.